Mtazamaji, ni mengi ambayo tutakuwa tunajadili, tutakuwa tunatapatapa hapa na pale tukiangalia masuala yanayokumba taifa hili, manake mada yetu ya leo ni mustakabali wa taifa. Moja kwa moja basi tuanzie taarifa hapo jana ambapo naibu Rais Rigathi Gachagua alionekana kwa mara ya kwanza baada ya kutoonekana hadharani kwa siku 7. Kulikuwa na cheche za maneno zilizotolewa na baadhi ya wabunge walioandamana naye katika ibada ya kanisani Endarasha katika kaunti ya Nyeri, ikionekana kwamba kuna tofauti kati yake na ofisi ya Rais William Ruto. Hem, tuanzie hapo.
Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya.
Kwa siku kadhaa naibu rais Rigathi Gachagua hajaonekana hadharani, lakini leo amejitokeza na kuhudhuria ibada kanisani na kuongoza harambee huko Endarasha, kaunti ya Nyeri. Viongozi walioandamana naye kwa kauli moja walitoa cheche za maneno wakidai Gachagua anadharauliwa serikalini.
Among the Hustler Nation kuna watu wengi sana walitaka kuwa deputy president, lakini the person that was found to be fit, competent, capable, eloquent was Rigathi Gachagua.
Na mimi naibu wa rais nakuambia kuna njama iko mahali na unaundiwa kule pande ya Unda la Ufa kule Rift Valley, na watu wa Rift Valley wachunge sana hao vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. Mlima sisi tuko tayari kujipanga na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua.
Matamshi ya viongozi wa Mlima Kenya yakionekana kuafiki siasa zinazoendelea kuhusu yanayomsibu naibu rais.
Basi nikisimama hapa katika kanisa, we will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, aling'ang'ania. Na hicho kiti kura tulizozipiga ndizo zilimpa deputy president. And he is not a deputy president by default.
Lakini baadhi ya viongozi walionekana kupuuza madai kuwa kuna mvutano kati ya naibu rais na Rais Ruto.
Hii misukasuko, kugongana gongana kidogo, hiyo ni kawaida, ndio watu waweze kufanya nini? Kuelewana. Na that is exactly what is happening. Lakini kuna watu wengine wanatoka huko nje wanataka kuingia hapa ndani waonyeshe hii serikali iko na mashida. Mimi vile najua our President William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua ni watu wa kuunganisha wa Kenya, ndio hii Kenya yetu iendelee mbele.
Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa, kweli uongo? As many as of that opinion say aye. The ayes have it. Let it go down and let it be recorded that we do not want to walk that way again. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you.
Gachagua alipoinuka kuzungumza, alipuuza gumzo kuhusu tofauti zilizoibuka.
It's up to you. But for now, let us bring down political temperatures. Let those who have an opportunity to serve be allowed to serve the people. Hii mambo maneno mingi imeongewa hapa ya siasa. I will say nothing. The reason being, Rigathi Gachagua, Deputy President, is a man of few words. And if you have followed my politics in the last 10 months, I talk less and do more.
Ijumaa, naibu rais hakufika uwanja wa ndege kumlaki Rais Ruto aliporejea kutoka Rwanda. Wakati wa zoezi la kupanda miti, Gachagua aliyetarajiwa kufika Bomet hakufika siku hiyo, wakati rais akiwa Murang'a akiendeleza zoezi la upanzi wa miti. Msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed amedai kuwa hakuna tofauti kati ya naibu rais na Rais Ruto.
About the deputy president and the president, to my knowledge, there is no issue, Jeff. And of course, the deputy president's office is an office with all the capabilities and competencies. If you want to ask any question or find out anything about the deputy president, they have all the capabilities and you can find whatever information you need there.
Nimrod Taabu, Runinga Citizen.
Naam, na tuna bahati nzuri manake tuna mwandani wa Kenya Kwanza hapa studioni pamoja nasi, Immaculate Shamala. Mimi naona vyema nianze na wewe kwanza kabisa, kabla hata tujazungumzia cheche za maneno kutoka kwa wale viongozi akiwemo hasa Mutahi Kahiga ambaye ni gavana wa Nyeri, nataka unipe hisia zako unapomwangalia naibu Rigathi Gachagua, naibu rais, pale alipozungumza.
Naam.
Kwanza akisema kwamba si mtu wa maneno mengi, na pia ukiangalia nafikiri ni fursa chache sana tumemwona akiwa katika hali ile.
Naam.
Aidha inaonyesha huzuni, aidha inaonyesha kuchoshwa au kuchukizwa na jambo fulani. Nieleze hisia zako.
Ama utulivu.
Naam.
Ama utulivu. Nadhani Wakenya kwa sasa wameanza kumfahamu naibu wa rais ni mtu ambaye huzungumza yaliyo moyoni mwake, na labda kwa sababu amenyamaza ndo unakuta tunaanza kusema labda ni huzuni ama kadhalika. Lakini kwa mtazamo wangu, yeye ni yule mtu ambaye kama kuna kitu kinamfinya yeye atatangaza na ataisema hadharani.
Lakini safari hii hakusema yeye, amechagua wengine kusema, kwa sababu sidhani kama ni viongozi waliamka tu asubuhi ya Jumapili jana na kusema kwamba tuwe watetezi wa naibu Rigathi Gachagua.
Hajaisema. Naam. Naam. Naam.
Lazima ionekane ni kwamba aidha kulitanguliwa kuwa na mkutano kuweza kujadili yale ambayo yatasemwa kanisani.
Tena tunasema aidha kwamba ni kitu tunafikiria, lakini tuangalie tu tabia ya huyu kiongozi naibu wa rais. Yeye huwa hamzungumzii, yeye mwenyewe ni chombo cha kuzungumza. Yeye mwenyewe atasema kama kuna shida ama haipo shida. Na kama kunayo, mi nafikiria kwa ukakamavu wake na ushujaa wake wa kutamka maneno, angekuwa wa kwanza kusema bwana, kuna mahali naona hakuendi vizuri. Lakini haya cheche za maneno, ndugu yangu Nimrod, ni kwamba kuna hisia fulani, na hiyo hisia huenda inaweza kuwa inatengenezwa ama inapikwa ili kutenganisha hawa wawili ambao kidogo wako na ile msimamo mmoja, ama huenda kuna kitu ambacho labda tunahitaji kukipa nafasi ama muda kukiona kama kitaibuka. Lakini kwangu nachukulia masuala ya naibu rais vile amesema kwamba ni mtu wa maneno mafupi sana. Na angezungumza kama anafinywa mahali.
Naam. Najua naibu rais alikuwepo jana uwanja wa ndege wakati rais akiondoka kuelekea Marekani. Lakini ikiwa unazungumzia, na viongozi baadhi yao wamezungumzia swala hilo kwamba kuna baadhi pengine kuna watu ambao tayari wanatafuta kuleta tatizo, lakini hebu nikuulize swali, ikiwa wewe ni kiongozi wa taifa kwa mfano, na ndugu yako Lunalo hapa ni naibu wako, na mmekuwa katika hali za kushikana na kuwa na mshikamano hapo awali, kwa nini kati yenu wawili kuwe na watu ambao watakuja kuwavuruga au kuwazingira kwa kuleta cheche za maneno na vile vile kuleta uhasama? Kwa nini iwe hivyo?
Najua yenye unauliza ni kwamba kama tunaelewana, mbona tukubali watu wengine wakuja tu?
Bila shaka nafikiri umenipata.
Yeah, najua. Na kawaida hata kwa nyumba mke na mume wako na watoto, na watoto wana mitazamo zao tofauti, na pia wanaweza kuwa wanasikia za nje wankuja kuleta ndani ya nyumba. Ni kawaida katika uongozi, hamuwezi kuwa kwamba mtakosa watu wa kuwaleta ama kuwaletea masuala fulani. Mimi kama mdada wa kijijini naweza sema fitina, waona? Hiyo ni kawaida, lakini cha msingi kama wewe kiongozi ni yapi unayasikia na ni yapi hauyasikii na ni wakati mgani unahitaji kukataza. Waona?
Zuia hapo. Bwana Mwangi Waituru, nafikiri kwa kusikiza kauli za viongozi ni kana kwamba ilifika mahali naibu rais pengine kwa kukataa kuzungumza akafika mahali akasema nimechoshwa, nimeudhiwa kiasi fulani. Maanake ukisikiza maneno wametumia baadhi ya viongozi, madharau, kudhihakiwa, kuteswa, ni vitu ambavyo hawataki kamwe naibu rais avipitie. Je, amevipitia? Unaweza kudadisi kitu gani kutokana na matamshi yale?
Asante sana Nimrod, ni wasalimu wale wanaotutazama. Kwanza niseme mimi niko na roots katika Mount Kenya. Mimi ni mmoja wa Mount Kenya.
Naam.
Na mimi kama naibu rais pia ni mtoto wa freedom fighter. Na katika wiki zilizopita naibu rais ameongea number one kwa kunyamaza. Hiyo kimya yake ya wiki mzima ili send message mzito sana kwa wananchi.
Kinaelezea kitu.
Na ukienda mashinani, vijana wa bodaboda, wamama, waboga na kila jamii Wanaiongelea ile kimya yake, wanaulizana ni nini imemfanyia, ni nini imefanyika kwa naibu rais. Kwa hivyo kimya chake kimeongea, na ile sauti hiyo kimya yake iliongea imeweka watu wengi sana katika hiyo area ya Mount Kenya ile wasiwasi katika roho zao. Kwa hivyo sisemi ati kila mtu anapenda Gachagua ama hampendi, lakini both wale wanampenda na wale hawampendi katika hiyo eneo. Sasa tumeanza kusikia watu wadogo sana wakisema mtoto wetu akidhulumiwa hata sisi tunadhulumiwa. Kwa hivyo hiyo
Na ni maneno ukiangazia mtazamo wa kitaifa ni maneno mazito sana.
ni mazito na unaona hata wale wanaongea sio hata watu wa UDA, wengine ni watu ambao ni opposers wa UDA na sasa wanaanza kama kuegemea pande yake. Kwa hivyo kimya chake kiliongea. Jana pia katika ile mkutano ya jana aliongea. Yes, alisema yeye mwenyewe hataongea, lakini wale watu waliongea na vile walijipanga na ile maneno waliongelea
Kitu nafikiri tukumbuke, na pengine utasisitizia hiyo, ni kwamba hata kwa kutokubali kujiingiza katika masuala yale, hakukataa kwamba kuna matatizo.
haku
Nafikiri pengine sauti moja ambayo ingejitokeza, pengine yeye mwenyewe binafsi angesema kwamba haya mnayosema mimi hata sijui ni yapi yametokea wapi, lakini ni kama kuungama kwamba kuna matatizo, na kwa sauti moja ni kama kusema nafurahi wenzangu wamenisemea. Sijui kama ulihisi athari kama hizo.
kabisa. Kila mtu alitoka hapo akijua ya kwamba kunalo tatizo, na kila mtu alitoka hapo akichukua gavana wa Nyeri vile alisema hiyo maneno yake ni kama iliyeko sana na watu wengi, na hapa nasema ya wale nimekutana wao, sababu napanda bodaboda, napanda matatu, napatana na wakulima. Hiyo maneno imeshika watu wa mashinani. Na kama hii vita iko, kwa sababu inaonekana iko, tujue ya kwamba vita sana sana ya kisiasa sio kumaliza tu, inamalizanga, pia inajenga. Lakini pia mimi kama mshaganuzi niseme ya kwamba ni compare ya hii mkutano, najua hata wale walikuwa na nena hapo walicompare hiyo mkutano ama hiyo ibada ya kanisa hiyo harambee na Limuru 3, na kuna kitu moja ili haiku, mimi mwenyewe nilifeel haikuwa ili miss, na ni kwamba katika huo mkutano masuala ya kisiasa na hiyo temperature ya kisiasa ilipanda sana, lakini maneno ya wananchi ikabaki nyuma kabisa.
Hayako. Zuia hapo, maanake tutakuja hapo kwa sababu tunazungumzia mustakabali wa kitaifa. Lunalo, naja kwako, maanake nataka tuzungumzie maswala fulani aliyozungumzia Mutahi Kahiga. Kama mbaya mbaya, nataka tuzungumzie maswala mazito kama hayo, lakini kwa sasa kifupi tu tunakwenda mapumzikoni, alafu tutakaporejea tunaendelea na mada yetu ya leo, mustakabali wa taifa.